Basi naomba tushukuru, alafu nitakaribisha kuhani wa kituo cha Boston. Baada ya kushukuru atakuja kutuhudumia. Baada ya hapo nitamkaribisha kuhani wa Kenya, na baada ya hapo tutapokea wokovu wa Mungu Baba kwa mataifa yote. Naomba tushukuru kuyashuhudia haya, tuliyatamani muda mrefu, sasa yametimia. Mwambie Mungu Baba, nakushukuru kuyaona haya. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Shukuru, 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 shukuru. Imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Mungu Baba, naomba ushukuru na mimi. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye umetuleta mahali hapa, umekusanya mataifa yote, tuko mahali hapa kukusikiliza wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya kuhani wa kituo cha Boston ambaye anaenda kutuhudumia sasa hivi. Hatumoni yeye, tunakuona wewe ndani yake. Kwa damu yako tumeomba, imekuwa. Mlete, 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 mlete.
Kukutana kwa pamoja na kutengeneza moja ya Mungu Baba. Heri kila mmoja amshukuru Mungu Baba kwa kipindi hiki cha Ewani ambacho ametupa tukaweze kukifurahia. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua, tunalibariki jina lako, hakuna aliye kama wewe. Asante Mungu Baba kwa ajili ya uaminifu wako, wema wako na fadhili zako. Ni wewe Mungu Baba ambaye umetupatia lango hili kwa ajili ya utukufu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya hewani hii Baba, kwa kuwa ni wewe ambaye unaenda kufundisha, wala sio mtu na mwanadamu, sio kuhani wala uzao. Baba, ni wewe. Asante kwa sababu uko ndani ya moyo wangu na unafundisha wewe. Tunakutukuza, tunakuinua na hata kulibariki jina lako. Imekuwa, imekuwa. Heri.
Seme mimi uzao na kuhani halisi, tunakushukuru Mungu Baba kwa majira haya, tuko tayari kupokea ile ewani ya kwako mwenyewe kwa damu yako imekuwa. Heri leo ewan, naomba mketi kwa utukufu wa Mungu Baba kabisa. Ewan ya majira haya ni kuvuliwa mavazi machafu, kuvuliwa mavazi machafu na kuvikwa vazi la Mungu Baba. Heri kuvuliwa mavazi machafu ama mabaya na kuvikwa vazi la Mungu Baba. Heri. Wote tunafahamu ya kwamba kulikuwepo na mafuta ya zamani ama mafuta mabaya, vitu vya thamani na vitu vizuri ambavyo vilikuwa vimechukuliwa kwa waliotumwa. Heri, wakavitumia kwa ajili ya uharibifu, ila kwa upande wa dunia na ulimwengu walivitumia kutengenezea mafuta ambayo ni mazuri kwa upande wao, na mafuta hayo wakayatumia kunenepesha dunia na ulimwengu. Heri. Lakini kwa upande wanayotenda kwa haki, mafuta hayo wakayachanganya, wakayaharibu, wakayatumia kwa watendao kwa haki kwa ajili ya uharibifu. Heri. Ndiposa akatupatia magonjwa, umaskini, hasara, mahangaiko, mateso, adha. Heri. Ila sasa Mungu Baba alipokuwa bado yuko juu mbinguni, aliona mafuta hayo yakitumika kwa level ya uharibifu. Heri. Kwa atendaye kwa haki. Ndiposa katika Isaya 52 na ule mstari wa 4 na wa 5 akasema, ninafanya nini hapa juu mbinguni? Heri. Akashuka kwa ajili ya kuyashughulikia mafuta hayo. Heri. Ni sababu mojawapo ya kwamba ilimlazimu Mungu Baba afanye nini? Aje juu ya nchi. Heri, heri. Na alipokuja juu ya nchi ameyashughulikia yale yote ambayo yalikuwa yameshaibiwa tayari na miduara mitatu, wakayapikicha kwa design yao wenyewe na kutumia kwa ajili ya uharibifu. Heri. Sasa hivi anachokifanya Mungu Baba, ametuletea mafuta mapya kabisa. Heri, yatakayomeza ama kuondoa yale mafuta ya zamani, ili kwamba tukaweze kupata amani na kila kilichokusudiwa na yeye, basi udhihirisho wake tukaweze kuona kwa uhalisia. Heri uliyebarikiwa na Mungu Baba. Udhihirisho ulikuwa hauwezi kutokea kwa jinsi ile ya mafuta ya zamani. Hata kama ungefanya nini, ungekuwa unaomba ama kushukuru kwa design gani, kichwa chini miguu juu, mafuta hayo hayangekuruhusu. Heri. Ungetoa cheche za moto kwa ulimi na kwa kinywa, kwa mafuta hayo haungefukuta. Heri. Ndiposa akaona kwamba hili halitawezekana, ni lazima nije kuyaondoa yeye mwenyewe. Heri, heri, heri. Tuko pamoja? Sasa shida ilitokea wapi? Ama mafuta hayo tuliyapokea kivipi? Ni jinsi gani ambayo mafuta hayo yalitufikia sisi? Heri. Nakumbuka kwamba mafuta hayo ambayo ni ya zamani yalipokuja Na wakaipikicha na wakayafanya kuwa ya kwamba kwa watendao kwa haki ama kwa mtakatifu yafanye mabaya. Heri, yaliweza kutengeneza mavazi ya uharibifu. Heri, tukavalishwa nini? Mavazi. Mavazi ya ukoo, mavazi ya kabila, mavazi ya lugha, mavazi ya elimu, taasisi ambazo tumeshawahi pitia. Yaani kwa ujumla mahali popote pale umeshawahi pitia wewe, basi kuna vazi ambalo walikuvalisha. Heri. Sasa Mungu Baba alipokuja na mafuta mapya, mafuta hayo yalikosa mahali pa kukaa. Heri, yalikosa mahali pa kukaa. Yalikuta tayari tumeshawekewa makoti zaidi ya moja. Ole wako umewekewa koti la ngozi. Heri. Kwa kuwa kama umewekewa makoti ya ngozi zaidi ya 20, lazima mgongo utapinda tu. Heri. Na haya mafuta mapya ndio yatadunda kwa uhalisia wake. Heri, heri. Sasa kwa jinsi hiyo ilibidi lazima aondoe mavazi hayo ili mafuta mapya apate mahali pa nini? Pa kukaa. Yalikosa makao kuhani. Heri. Namshukuru Mungu Baba kwa upendeleo huo. Kama sio yeye, basi mabega angekuwa yameshuka sasa hivi. Tungekuwa sasa hivi tunachechemea kwa jinsi ya makoti mengi. Heri. Sasa shida ilitokea wapi ya mavazi haya? Ukisoma katika Isaya 49 na ule mstari wa 16, heri, utakuta ya kwamba wote tulikuwepo kwa vitanga vya mkono vya nani? Vya Mungu Baba. Na hapo tulikuwa salama. Kila mmoja alikuwepo salama. Hakukuwa na uharibifu wa aina yoyote tulipokuwa kwa vitanga vya mikono vya nani? Vya Mungu Baba. Alikuwa peke yake, ikimaanisha tulikuwa na vazi moja tu ambalo ni la nani? Heri. Tabu ama shida ilianzia tu baada ya sisi kutoka kwa vitanga vya nani? Vya mkono wa Mungu Baba. Tulipotoka hapo tu, kunao waliotupokea. Kila mmoja anafahamu. Heri. Maana kila mmoja alikuwa inamhusu. Miduara mitatu. Ufunuo nyoka akisaidiana na vita ndio waliotupokea. Walipotupokea walitufungulia faili. Kuhani, hiyo faili ina mavazi kama yote mabaya. Heri. Hilo faili lina mavazi yote unayoyaona. Maana hilo faili limejumlisha mavazi yote yalikuwa humo ndani. Heri. Sasa basi, ndiposa ilimlazimu Mungu Baba, ukisoma katika Yeremia 1:4, ilimlazimu Mungu Baba atutakase tukiwa bado wapi? Tumboni. Utajiuliza, mtoto akiwa tumboni amefanya makosa gani? Heri. Kwa namna ya kawaida yoyote angejiuliza swali hilo, kwa kuwa hajaona hata jua inakuwaje. Kumbe tayari faili ilikuwa imefunguliwa, mavazi tulikuwa tumevalishwa. Ndiposa Mungu Baba akasema ni lazima afanye nini? Atutakase tukiwa wapi? Tumboni, kwa jinsi ya kutaka kuyavua. Heri. Ila tukategeshewa pia katika kulia, wakaweka katika kuzaliwa. Tulipolia tu ile sauti ya nini ya kwanza, muhuri ga vazi hilo. Heri. Tukawekewa nini? Vazi, kwani ya kwamba maisha yako yatakuwa ni tabu, kilio na maombolezo. Ikawa ni vazi. Mimi nauliza, mbona wasitekenye yule mtoto mpaka acheke? Kama ni sauti tu kutoka, si wamtekenye basi acheke angalau. Heri. Lakini kuhani anawekwa kichwa juu, miguu chini, anatikiswa, Asipoliwa anamchuna alafu. Heri. Yaani sababu tu wafungue nini? Faili. Heri. Alafu wamwekee nini? Vazi la shida, maombolezo na taabu na vilio. Heri. Sasa Mungu Baba ni mzuri kwetu kwa majira haya, ndiposa amekuja yeye mzima mzima kuyashughulikia yale ambayo hata mitume na manabii hawakuweza kuyashughulikia. Heri heri. Sasa kwa nini tunavuliwa mavazi haya ama yalikuja kwa jinsi gani? Tulisoma wazi na tukafundishwa kwamba kulikuwa na nafsi ya moyo. Heri. Kulikuwa na nini? Nafsi ya moyo ambayo ilikuwa ni sehemu tu ya kipande cha moyo wa Mungu Baba ambacho alikitanguliza kwa ajili ya kuanza uumbaji. Na ndiposa sote tufahamu hili. Hakuumba yeye Mungu Baba, bali aliyeumba ni nini? Ni nafsi ya moyo, kipande cha moyo kilichotangulizwa. Heri. Na kikatengeneza miungu mingi ambayo tunaifahamu wote. Aliyetuma wote, Yehova, heri, Mwenyezi, Mola, roho za manabii, wa Danieli, wa Ibrahimu, hao wote mnawafahamu. Heri. Sasa hii nafsi ya moyo ilipata wababe wake ilipotua tu, ama mbaba alipoachilia tu, ikakutana na miduara mingapi? Mitatu. Ikaambiwa, wewe unatoka wapi? Wakati hapa sisi ndio tunamiliki na kutawala, sisi ndio wenyewe. Heri. Ikaambiwa sasa wewe utakaa hapa. Ikatekwa nini? Nyara. Sasa ni kweli ile nafsi ya moyo ni nuru, ila ile nuru ikafunikwa na nini? Na giza. Ikawa kwamba nuru inatoka wapi? Gizani. Sasa ile giza lililofunika lile nuru ikawa ni nini? Sema vazi. Heri. Shida ilianzia hapo, wala sio kwa kerubi. Heri. Ilianzia wapi? Hapo. Lile giza tayari likawa ndio nini? Vazi lenyewe. Heri. Sasa hapo akatengeneza lile gereza la mavazi mabaya, ikawa kwamba yoyote atakayekuja baada ya hapo hakuna kuepuka hilo, kwa sababu waliweka tayari Zaburi 11 na mstari wa ngapi? Wa 3, wakasimika pale. Heri. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Heri. Misingi ilikuwa tayari imeshaharibika kwa kupitia nini? Nafsi ya moyo. Heri. Kwa hivyo kerubi alipoanzia kwa majira ya kwanza alikuta tayari misingi imeshachafuka. Heri. Misingi imefanya nini? Imeshachafuka. Naye hakusazwa vile vile, kwa kuwa aliweza kuvishwa koti ama vazi la kutotii sauti na kushindana na nini? Na nani? Na Mungu Baba. Katika Isaya tunasoma wazi 14 na ule mstari wa ngapi? Wa 13. Alishindana na Mungu Baba na akasema kwamba atanyanyuka na kuenda zaidi ya nini? Ya mawingu na kuketi mahali Mungu Baba anapoketi. Inamaanisha vazi la mashindano lilikuwa limeshamhusu tayari. Na kutotii sauti ya Mungu Baba, vazi hilo alikuwa ameshavalishwa tayari. Na hapo makuhani ndipo mtego wa sisi kuanza kujadili nini? Sauti. Huo ndo mtego wa sisi kuanza kujadili sauti. Sauti inatoka kila lango na Mungu Baba anaitoa kama ilivyo. Heri. Ila ikifika tunaanza kuijadili kwa misingi yetu sisi wenyewe, tunavyoiona sisi, sio kama Mungu Baba alivyoiachilia ili tukaielewe. Heri.
Kumbe hilo vazi la kujadili sauti makuhani lilitoka hapo. Sasa Mungu Baba analivua na analifanya nini? Analichoma moto. Heri makuhani wa vituo mpo? Tutafundisha sauti kama ilivyo. Hata sasa hivi ukijaribu kuipindisha haiwezekani, vazi hilo halipo. Heri. Adamu wa pili kwa majira ya pili, Adamu wa kwanza kwa majira ya pili, nayo pia tunamwona kwamba aliweza kuvalishwa vazi ama koti la kukataa vitu vizuri, ikimaanisha kwamba alipopewa kulima na kutunza hakuweza kutekeleza hata ile step ya kwanza, kujaribu tu kulima na kufanya nini na kutunza. Na hapo ndipo tunaona kwamba kutawala, kuzalisha, kuongezeka, kutiisha, heri, na kumiliki vile vile, ilibidi kuhame kituo kwa sababu ya vazi lile. Heri. Ina maana hakuweza kuzalisha, hakuweza kulima na kutunza. Sasa hapa kwetu lile vazi likawa, ukitolewa lile vazi la Adamu wa kwanza na wewe ukaweze kuvalishwa kuhani, hakuna uzalishaji wa aina yoyote ambao utakaoweza kuugusa na kujibu. Yaani ukiugusa unakukimbia. Heri. Ukiugusa unafanya nini? Unakukimbia kuhani. Kwa sababu ya nini? Ya hili vazi. Kwa sababu wakati Mungu Baba mwenyewe alikuja Edeni, ambaye Mungu Baba ni uhai, na uhai unabeba vitu sawa. Uhai unabeba vitu. Sasa ule uhai Mungu Baba alipokuja nao na akamuita Adamu, alifanya nini? Alikimbia, akajificha. Ina maana ya kwamba Adamu pale anakimbia vitu. Hilo vazi likaanzia hapo kwani la kukimbia vitu vizuri. Wakati unatoka utajirishoni, heri, na ulikusudiwa, naongea na makuhani, heri, na unaenda kufanya biashara, kwani unakimbia vitu vizuri, vazi hili linakuhusu, ni sharti tukusaidie. Heri, ni sharti fanya nini? Tukusaidie kuhani, tulivue tu upate amani. Heri. Tunaona hapo majira ya pili Nuhu akiwa amevalishwa vazi la nini? La kulewa, tena mahali ambako hakuna walevi. Yaani unakubali unavalishwa vazi la nini? Mahali ambapo hata walevi hawapo. Kwa sababu gani? Si alikuwa mwenyewe na familia ya kwake. Aliyekuwa anatengeneza ulevi nani sasa? Heri. Aliuendea yeye mwenyewe na akautengeneza ndani ya moyo wake, akaumba mpaka ukatokea na akaufata. Na alipoufata akaupata vile vile, ikawa ndilo nini? Vazi. Sasa ni hivi, makuhani wa Mungu Baba, kuna vitu ambavyo tunajibunia sisi wenyewe, tunaviumba sisi wenyewe, kusingizia hata shetani, lakini wewe mwenyewe umeviumba mpaka vikaumbika na ukavifata kwa miguu yako miwili. Heri. Yaani uko kwa nyumba yako, ni mfano tunatoa, na familia ya kwako. Heri. Baba, mama yuko pale na watoto, mnakula ama mnaangalia TV, ni mfano natoa. Unasikia visauti vingine vinatoka pale vya music, na huku umeacha mziki wa Mungu Baba ambao ni mtamu, ambao unakutoa kwa point A kupeleka kwa point B. Heri. Unanyemelea hapo, kumbe ni kabaa fulani ambapo kiko pale, mziki unatoka pale, unanyatia nyatia unaenda pale. Kwani yani hivi ni... Na wakati unaenda pale Utakuwa unaangalia kushoto, ina maana unajua ni mbaya. Heri, una maana unajua unachofanya nini? Kosa. Hungekuwa unaangalia huku na huku, ungeenda moja kwa moja kama unaingia ofisini. Heri. Sasa nikuulize, kinachokutoa kwa nyumba ya kwako ukiwa na familia uende kule nini? Sema vazi la Nuhu. Umeumba nini? Ulevi wewe mwenyewe, ama umeumba zinaa mwenyewe. Heri heri. Na hilo vazi leo linafanya nini? Linachomwa moto. Tunamwona Ibrahimu. Yani hapa tunachoangalia ni kwamba hayo mavazi ilikuwaje, yaliingiaje mmoja mmoja mpaka ikafika mahali Mungu Baba amekuja kuyaondoa. Hicho ndio tunachokiangalia. Heri. Tunamwona Ibrahimu akiwa amevalishwa vazi la kung'ang'ania ukoo na nini na kabila, na vazi lingine la kupinga nini? Sauti. Heri. Sauti ilisema atoke na watoto wa kiuno chake. Alifanya hivyo sasa? Alitoka na wa ukoo. Heri. Ina maana vazi la kupinga sauti hapo hapo likawa linamhusu Ibrahimu. Ikimaanisha nini? Tukirudi kwetu sasa, makuhani na uzao, ni kwamba unapong'ang'ania ukoo, kabila ya kwako, yani tunatembea barabarani na makuhani, sawa eh? Na tunaongea sauti nzuri tu ambayo tumeipokea wapi? Kanisani alfajiri na mapema. Heri. Unakuta wengine wanatembea, ila wanatembea hata huwajui wala hawakuhusu, ila wanaongea lugha ya kwako. Unaposikia wanaongea, unajibu wanayoyaongea, wajue wewe ni ukoo, ni kabila lile. Kuhani, na hujakaribishwa. Hujafanya nini? Hujakaribishwa. Umeshajibu tayari moja. Ukijibu moja umeshatutoka tayari pale, unawaendea pale. Na hapo hapo umeshatengeneza, oh, ni ukoo, cousin. Heri, shangazi, shangazi anatokea hapo. Yaani huko ni kupenda nini? Vazi, ama kung'ang'ania vazi la nini? La ukoo na kabila. Kuhani, tuseme kweli, hilo lipo. Hilo tukiwa tumevaa mavazi meupe hivi hivi na tabia kabisa ya Mungu Baba kichwani, lakini hivyo hivyo tunayafanya haya. Sasa vazi hilo kuhani ndo basi heri linafanya nini? Chomwa moto. Tunamwona Musa kwa majira ya ngapi? Ya tatu. Heri. Kwa majira ya tatu alikuwa na vazi nzuri mno lenye upole, na alivikwa vazi hilo ya kwamba hakujawahi kuwepo yoyote aliyekuwa na upole kama nani? Musa. Ila hapo hapo akawekewa mtego wa vazi la nini? La hasira. Lile vazi la hasira likawa limezidi la upole. Ndiposa katika Hesabu 11:11 tunamwona amefika kiwango cha kujibishana na Mungu Baba hata kumtukana kabisa. Je, mimi ndiye niliyetunga hawa wote mimba wakazaa? Hebu niambie Bwana, hawa wote imekuwaje? Heri. Kumbe aliyekuwa anaongea pale ni vazi la nini? La hasira. Likawa na nguvu kuliko lile nzuri ambalo la nini? Ni la upole. Sasa mtego uko hapo, sisi makuhani na uzao wa Mungu Baba. Kuna mahali tutashindwa kufika kama bado kuna nini? Na hili vazi. Yaani kidogo mambo fulani umeshaanza kulaani ukiwa utajirishoni. Wewe hunijui. Laana zinaanzia hapo. Kwani unaachia laana zifu? Wewe ulikuwa ni bohari la kuweka laana kwani? Heri. Hayo yapo. Hayo unafikiri kwani alikuwa na kiwanda cha kutengeneza laana? Anavyomimina laana baada moja baada ya nyingine. Kuhani hasira, hilo vazi lazima lifanye nini? Chome moto. Heri. Na halitakaa lionekane. Yaani ni historia sasa hivi. Tukiangalia katika majira ya nne, Elia Mtishbi, hapo ndo kulikuwa na kasheshe kabisa.
Ama kwa lugha ya kanisa ilikuwa sio tabu kabisa. Heri ya kwamba tunaona alivalishwa lile vazi la kuota kwamba anabakwa na hatimaye kukimbia. Kumbe haya tunapoona kuhani ametoka utajirishoni polepole pasipo kusema, yamempata haya. Heri. Ukipata kuhani anauza nguo pale sokoni, muulize na kuaje, kuhani vazi hili linamhusu. Heri. Makuhani tumepona. Heri heri. Hatukimbii utajirishoni tena. Na ukikimbia una sababu za kwako mwenyewe ambayo sharti utueleze, kama la kukusaidia tukusaidie vile vile. Heri. Kwa majira ya ngapi? Ya tano. Tunamuona hapa kuhani hapa Yesu, heri, ambaye alikuwa na nguvu nyingi mno. Alitembea juu ya bahari kuhani. Yakati wewe hajautembea hata kwa kidimbwi, hata kwa tindiga hujatembea juu yake. Heri. Lakini unaona kwamba lile vazi ambalo lilikuwa limeachiliwa kuanzia hapo la kulia na kuona kwamba Mungu Baba amefanya nini? Amemwacha, lilikuwa limemzidi. Wakati katika Isaya 49:15 Mungu Baba alitueleza wazi ya kwamba mwanamke anaweza kuacha nani? Mwanae anyonyae kabisa, na wala asifanye nini? Asimhurumie. Ila alitoahidi ya kwamba sisi hata kaa afanye nini? Atuache. Heri. Ila kamanda huyu maumivu yalipomzidi, si alitamka akasema Mungu Baba amefanya nini? Amemwacha. Hapo hapo vazi tayari kavalishwa vazi la kulia na kuona ya kwamba amefanya nini? Ameachwa, kinyume na alichokitamka nani? Mungu Baba. Heri. Sasa kuna jinsi fulani Mungu Baba ametufanyia mambo mengi tu wote, ila ikifika swala kidogo tu la kulala na njaa tunashikilia hapo hapo. Mungu Baba amefanya nini? Ametuacha, hana nini? Udhihirisho. Mbona utaji yale mengi? Wewe si unakula kwa kinywa chako bwana. Kuna mabilionia lakini wanakula kwa mrija, vitu vya kusagwa. Hilo mbona usiseme? Heri. Kule kulala na njaa siku moja ndio imekuwa kwamba umeachwa kabisa. Heri. Kwa hivyo hilo vazi la kumtukana Mungu kwa jinsi hiyo, la kusema hana nini? Udhihirisho. Yaani matusi makubwa sana. Matusi makubwa. Mungu Baba amekuja kutuondoa kwa mambo mabaya kama haya, mavazi ambayo tulikuwa hatuyafahamu, alafu wewe unasubutu kusema hana udhihirisho. Heri. Vazi hilo limefanya nini? Limevuliwa. Sasa linafanya nini? Chomwa moto. Tunaachana nalo. Heri. Hapo uzao na makuhani wote tumefanya nini? Tumepona. Tuna kila sababu ya kufanya nini? Ya kumshukuru Mungu Baba. Heri uliyebarikiwa na Mungu Baba. Tuende kwa majira ya sita, Adamu wa pili. Kuna vazi hapo ambalo ni la wenye hila na mashetani, ambalo hakuweza kulikwepa, na alilipata kwa jinsi ya upendo aliyekuwa nao mkubwa mno. Alipenda kila mmoja, alipenda makuhani na alipenda nini? Uzao. Ukawa mtego hapo hapo. Kwa upendo huo huo akawa amewekewa nini? Mtego. Wale wale aliyekuwa amewapenda na kuwathamini na hata kuwaweka mstari wa mbele, kuhani ndio aliyegeuka kuwa hilo vazi lenyewe. Heri, waligeuka kuwa nini? Hilo hilo vazi lenyewe la wenye hila na nini? Na mashetani. Wakafanya vile walivyofanya. Heri. Sasa hilo vazi la wenye hila na mashetani, unapendwa Badala ya kuregesha mazuri unaregesha mabaya. Na hata sisi yanatutokea kuhani. Unafanyia mtu mema mazuri tu, heri mazuri mno, ila anachokuregeshea hakistahili kwa kweli, hakifanyi nini? Sasa ndio ilikuwa mtindo wa watendao kwa haki, ikawa wameweka kama kanuni. Ila sasa hilo vazi yaani maisha hayo ya kwamba unasaidia yoyote ama unatenda mema unalipwa mabaya, hautakaa uyaone tena. Yaani hivyo ndio tumeachana nayo. Sasa hivi unapotenda mema utaregeshewa zaidi ya yale mema uliyotenda. Heri, kwa kuwa hilo vazi halipo, hata ukijaribu kulileta litagoma. Tumeona leo kunguru amegoma, ina maana hata hilo vazi mtindo mmoja. Heri, kunguru si amegoma kuwa farasi sasa, na hilo vazi pia linafanya nini? Heri. Sasa mfahamu hili ya kwamba kila alipokuwa anavalishwa vazi kuanzia kerubi, yule aliyefuatia aliyabeba yote ya yale majira ambayo yalikuwa ni majira tangulizi. Heri. Ikawa kwamba tulipofika kwa majira ya saba, miaka 1000, hayo makoti sio mchezo. Heri. Hayo makoti yalikuwa sio, alibeba kuanzia nafsi ya moyo, wani akapinda kidogo, akaletewa la nini, la Adamu wa kwanza, akaenda kidogo. Heri. Paka ilipofika majira ya saba, hapo akaona hawezi tena, inabidi ampishe nani? Heri. Vinginevyo angekuwa halitete. Ilibidi ampishe Mungu Baba, apokee, avue makoti, ashughulike na makoti yake yeye mwenyewe, kwa sababu anafahamu chanzo chake, mbegu yake, ila yeye hakufahamu. Heri, tuko pamoja? Sasa alivishwa vazi la kushtakiwa tena bila kuhani. Ukivishwa vazi hilo leo unashtakiwa paka na komba mwiko, hujapika chakula kingi kikabaki, na hata kushtaki kuhani. Heri, mbona hujapika chakula kingi kikabaki na sisi tukanyemelea? Hata sisimizi atakushtaki vile vile, kwa kuwa hata chembe ya sukari huachi chini vipi? Heri. Yaani hilo vazi kuhani halifai, halifai kabisa, kwa kuwa mashtaka mengine hata ni aibu kabisa. Sasa kumba mwiko akikushtaki hujapika chakula kingi kuhani ukamwachia inakuwaje? Heri. Sasa Mungu Baba, mavazi hayo ya kushtaki ambaye hana sababu ya kushtakiwa bila makosa, vazi hilo limefanya nini? Sasa usiende ukashtaki mwenzako, manake atakugeukia wewe. Vazi hilo halipo. Sasa hiyo ni tahadhari kwa wale wamezoea kwamba nikifanya hili namsukumia yule, unajisukumia mwenyewe full full. Heri, heri, heri. Vazi hilo limesha anuliwa na Mungu Baba na limeshateketezwa moto. Heri, heri. Sasa Mungu Baba kwa upendo alionao kwetu, kwa uzao, alipoona mavazi hayo ni mengi mno na ni sharti yote yafanye nini? Yachomwe moto. Kwanza alituletea mtambo maalum. Alituletea nini? Yaani kila mmoja hapa alipatiwa mtambo maalum, na huo mtambo hauzuiliki. Unaenda kaskazini, kusini, mashariki na ukifanya sachi tu, heri, unapenya mpaka kwa damu na mishipa, viungo vyote vya umilele inapenya hapo, inatafuta yale mabaya na yale mavazi yalisokotwa hapo. Heri, heri.
Kwani naomba unisikize kwa makini. Wakati unaona kiuno kinauma ila viungo vyote viko sawa, ujue hilo vazi wameenda mahali wakalitibua. Heri. Wakafanya nini? Kidogo unasikia kiuno ndo kimeanza sasa. Heri. Wakati unasikia kichwa kinauma ila viungo vingine viko sahihi tu, wametibua. Ina maana miduara mitatu ilisokota na ikaweka vazi kwa kila kiungo cha kwako. Ndio maana unapokea na unasikia hali hiyo. Heri. Kwa sababu Mungu Baba hajawahi tuleta hapa tuje tupitie hayo. Yanatokana na nguvu tofauti na kanuni tofauti, kinyume na nani? Na Mungu Baba. Sasa huo mtambo tayari uko kazini, uko ndani yako. Mahali unaona kwamba nywele inanyonyoka pasipo sababu, ukiigusa hivi unaona kama unga ndio unamwagika. Kuhani sio watu wanasagia unga hapo, hilo ni vazi. Ni sharti tufanye nini? Ulishughulikie. Heri. Hawasagii unga huko kwani ni vazi. Ni sharti tufanye nini? Ulishughulikie. Heri. Sasa na hilo vazi sasa na huo mtambo sasa ambao ni maalum unakamilisha kazi yake sasa ya kusearch mabaya yote na mavazi yote. Na inapokamilisha kwako kila ulichofanyiwa kwa mafuta ya zamani, wakakuvalisha mavazi ambayo hayastahili kwako, alichokifanya Mungu Baba alitutengenezea vizuri tanuru. Heri. Alitutengenezea nini? Ya kwamba mtambo huo ukishapita maeneo yote na kukusanya yasiyostahili na kukusanya mavazi yote, mtambo huo huo utaleta ghasia hizo zote wapi? Ndani ya tanuru. Heri. Lazima kila kitu kipitie ndani ya tanuru. Kikitoka pale sawa, ila kama ni kibaya kinaungua moto. Heri. Tuko pamoja? Kwa hivyo mavazi haya Mungu Baba anayaondoa yote ili kwamba kila mmoja apate kuingia kwenye malisho mema. Heri. Kwa sababu huwezi kuingia malisho mema ukiwa na mavazi hayo. Yatazuia tu, yatakukataza tu kufika mahali ulipo kusudiwa na Mungu Baba. Sasa alichokifanya Mungu Baba kwa upendo uliopitiliza, jana ametuletea vazi la kwake yeye mwenyewe special kabisa, heri, ambalo hilo vazi limekuja na utimilifu wake wa kuondoa chenga chenga cha aina yoyote, chembe chembe cha aina masalia ya aina yoyote, yaani chochote ambacho ni masalia kwa vazi hili la Mungu Baba ambalo ni maalum kabisa, inaenda kusomba kila ghasia na kuyamaliza yote. Heri. Yaani ninavyoongea kuhani sasa hivi hutabaki na chembe chembe. Napotamka haya hutabaki na chembe chembe cha mavazi yaliyokuwa umevalishwa wewe kwa vazi la nani? La Mungu Baba. Heri. Katika Mwanzo haraka haraka nimalizie 37 mstari wa 3 mpaka wa 4. Naomba mmoja anisomee kwa upendo wa Mungu Baba. Aliye na kitabu anisomee hiyo. Naenda haraka haraka. Sikuwa nimeangalia muda nikianza, lakini nimeambiwa ni sali moja. Natumai bado halijatimilika bado. Mwanzo 37 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Imekuwa.
Mwanzo 37:3 hadi 4. Anasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake. Alimfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Heri, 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 heri. Alikuwa amevalishwa vazi ndefu. Heri. Maana ya kuvalishwa vazi ndefu ni nini? Ni ufahamu mkubwa. Maana yake ni ufahamu mkubwa. Sasa Mungu Baba alitupa ufahamu mkubwa, na ufahamu mkubwa huo umeanzia Afrika. Umeanzia wapi? Afrika. Yaani aliangalia kote, alitembea mabara yote, akiangalia mmoja anayetafuta uaminifu na anayetenda kwa haki. Akatembea ndani ya watu zaidi ya bilioni 7. Heri. Ila huyo akampata wapi? Afrika, ndani ya nchi ya nini? Ya Gosheni. Heri uliyebarikiwa na Mungu Baba. Na akasema hapa nikiegeza ufahamu huu utafikia kila maeneo pasipo ubaguzi. Heri. Kuhani pengine ungefikia kwa utawala wa amani, ungebaki huko huko, boda hauvuki. Heri. Na aliona hilo, ndiposa akamchagua yule ambaye anajua utasambaa maeneo yote bila ubaguzi. Heri. Tunamfurahia Mungu Baba kwa ajili ya baba wa uzao, kwa kuwa hata mimi nikiwa kwa nchi ya ufahamu, ufahamu huo ulifanya nini? Ulinifikia. Heri. Ukiona mduara huu hapa ni kwamba ufahamu huo ulifanya nini? Uliwafikia, otherwise hawangekuwa hapa. Heri. Sasa Afrika tulidharauliwa sana, walitudharau mpaka kutuona kwamba sisi tuko duni ama tuko chini. Ila pale pale walipopadharau, heri, palitokea vazi refu, ikimaanisha palitokea ufahamu mkubwa. Na sasa hivi unatoka hapa Gosheni, mishale ikisambaa kila maeneo, na hiyo mishale wanaiona, hiyo mishale wanaiona. Ni sharti wafanye nini? Hata wale wengine wataifata tu. Heri. Kwa sababu gani? Kama mamajusi, na mnawafahamu na kina nani? Heri. Waliona na wakaifata, hata hii mishale watafanya nini? Wataifata tu. Hatubahatishi tukisema kwamba Afrika tumependelewa. Hatubahatishi tukisema hata Gosheni tumependelewa. Na mataifa yote yamefanya nini? Yamependelewa. Kwa kuwa nabii wa mwisho alitokea Afrika. Heri. Na hata aliyekuwa ameongoza kizazi cha kwanza Musa alioa wapi? Si Mkushi? Heri. Yusufu naye vile vile masaibu yalimpata akajikuta ameuzwa wapi? Heri. Mahali ambapo hilo vazi refu lilikuwa limemhusu, yaani ufahamu mkubwa ulikuwa umefanya nini? Kwa hivyo hatubahatishi tunapoongea kuhusu Afrika na upendeleo wa Mungu Baba ambao tuko nao, manake Hata Yesu mwenyewe alipozongwa alifichwa wapi? Jamani, kwani sisi ndio tuliandika? Ni sisi kwani? Sasa tunaposema tumependelewa, na tunaposema kwamba ni sharti wafate vazi refu ambalo ni ufahamu mkubwa, tuko sahihi hatuko sahihi? Sasa kama vazi refu linamaanisha ufahamu mkubwa, na wanavyotuona kwa nje, kwa ndani tuko hivyo hivyo. Tumevaa vazi jeupe kuonyesha kwamba hata ndani tuko hivyo. Sasa kama wewe umevaa fupi kimino, tusemeje? Ufahamu huo sasa. Maanake tunavyokuona nje ndivyo tunavyokuona wapi? Hasa kimino ni vipi? Jibu unalo. Heri heri. Kama ni ufahamu mkubwa, ni wewe mwenyewe unajua hapo. Kama ni mdogo unafahamu vile vile. Heri. Kwa hivyo Mungu Baba anachokitamka ndani ya lango la leo ni kwamba ametuvalisha vazi la kwake mwenyewe, na kwa haraka tu ni kwamba baada ya kutuvalisha vazi hilo lina faida zake. Vazi hilo lina nini? Lina faida zake. Nitaenda mbio mbio tu wala sitaeleza. Na sifa za la hili vazi ama sifa la hili vazi ni kwamba unapolivaa vazi hili hutateseka tena. Ina maana yale mateso uliyokuwa unayaona ndo bye bye, yameshakuwa historia tayari. Heri. Naomba nisieleze kwa sababu ya muda. Namba 2, utaanza sasa na Mungu Baba kila alfajiri. Ayubu 38:12. Ila naomba tu niwaambie kwa upendo, huanzii nyumbani kwako. Unaanzia wapi? Utajirishoni. Usijidanganye bwana. Watu unalala na tumbo pale kitandani unasema ati ndo nakamata sio. Aisee, hakuna kugaragara, njoo hapa. Na hito hata hivyo hatugarigari kitandani, nagaragara chini. Heri. Namba 3, ukisoma Kutoka 8:20 utaona kwamba ni Mungu Baba alikuwa amemwambia Musa ya kwamba amtangulie Farao mahali anapoenda kuloga yale maji. Heri. Ina maana ya kwamba atangulie kwanza, apokee vitu vizuri alfajiri ile, ili akija apate vitu tayari. Wajua Musa, niwaambie kitu, alikuwa anaenda kumwambia Farao mara tatu, achilia wana wa Israeli. Wanafanya nini? Anakataa. Alichokuwa anakataa yule Farao ni kwa sababu ameshatangulia alfajiri akakwapua kila kitu cha wana wa Israeli. Ina maana wakati Musa anaenda kumuomba ruhusa ya wana wa Israeli kutoka, tayari ako na vitu vya kwake, vya kwao. Heri, tayari ako na vitu. Kwa hiyo alikuwa hana usemi, anakataa kwa kiburi ya kwamba nimesharauka nikavichukua tayari. Ila lile lango Mungu Baba alimpatia vazi refu, sema ufahamu mkubwa. Akaenda wapi? Mtoni. Alfajiri akamtangulia nani? Akavichukua vyote vya wana wa Israeli. Alisimama kidete na kifua akasema, leo utawaachilia. Heri. Kilichompa nguvu ni ile alfajiri na mapema alipokwapua vitu vyote, akawa navyo yeye sasa. Akawa kwamba Farao hana la kusema. Aliwaachia kuachia. Akajaribu kusema basi niachie wake zenu, akaambiwa Basi Akaambiwa sikiza bwana, tusisumbuane hapa. Hata nini? Ukwato. Heri. Namba 4, namba 3, Hakuna siku ya uovu tena. Efeso 6:13 ni kwamba mwezi una, lugha ya zamani, una siku 28, ila wa kidunia una siku mpaka 31. Sasa zile siku ambazo ziliongezwa pale, hapo ndipo hizo siku ndizo zinaitwa siku za nini? Za uovu. Na hapo ndipo wanakupigia na magonjwa, kukupigia na umaskini ama na matatizo ya aina yote, wanakupigia hapo ndiposa yajibu. Kwa nini? Malango 28 ya Mungu Baba yana ulinzi. Yana nini? Ulinzi. Ila haya walioyaongezea hayana, wanakutandikia hapo hapo. Heri. Sasa hizi siku za uovu kwako wewe hautaziona. Utakutana tu na lango la baraka katika Isaya 45:1. Namba 4. Tumetengwa na nguvu ya mauti na kaburi. Hosea 13:14. Yani hapa ni kwamba ulikuwa umevalishwa vazi la nini? La kufa. Chochote ulichokuwa unakigusa, as long as wewe ni atendaye kwa haki, kilikuwa kinapiga step alafu kinaishia hapo. Inamaanisha vazi la kufa lilikuwa linahusu kila atendaye kwa haki. Ila sasa chochote utakachokigusa, hata iwe ni biashara ya njugu, imeshajibu kwani. Heri. Hata ya kuuza tenga la nini? Kwani imesha kufanya bilionia kesho. Kwa kuwa vazi hili la kufa halipo tena. Ile kaburi ilikuwa inasubiria imeze, haipo. Heri, haimezi kitu. Namba 5, mbingu mpya na nchi mpya. Isaya 26, 66:22. Mbingu mpya na nchi mpya ndiyo sifa la vazi hili. Na Mungu Baba anasema sasa hivi ya kwamba wewe utakuwa original, kwa sababu ile mifumo ya zamani iliyokupelekea mpaka wewe ukawa photocopy, hiyo mifumo ya zamani haipo tena. Ile mfumo ya kuingia ndani ya mwingine na kupanda chati kupitia mwingine kwa vipawa, viwekezo, talanta, nyota za wengine haiwezekani tena. Mifumo hiyo ndo bye bye. Kaa kwa reli. Mungu Baba akubariki. Heri. 6, Isaya 42:18 mpaka 22. Isaya 42:18 mpaka 22. Kweli ilikuwa haipo, ila sasa kweli inasemwa wazi wazi. Kweli ilikuwa haipo. Ndio maana katika Yohana 18:34 Pilato alimuulizia Yesu kweli ni nini? Na kuhani alikuwa mwerevu akakwepa. Heri, manake alijua hii kweli sasa hivi haitamkiki. Hii kweli haisemeki sasa hivi. Kwa kuwa kunao wanaokuja ambao watasababisha ile kweli ianze kutamkwa. Heri. Kwa hivyo alikuwa anaijua kweli vizuri, ila alikwepa. Ila sasa kweli haikwepeki, inasemwa kama ilivyo, kwamba sasa hivi ni majira ya nani? Mungu Baba kaja na kila kitu ni mali yake, sio mali ya mtume, sio mali ya nabii, sio mali ya mchungaji, hata sio mali ya kuhani na uzao. Heri. Unamilikiwa na Mungu Baba. Isaya namba 7, unamilikiwa na Mungu Baba. Isaya 26:13 mpaka 15. Ni kwamba kwa msaada wa Mungu Baba tumetoka mahali ambapo tulikuwa tumebamizwa. Kwa msaada wa nani? Peke yake ametutoa mahali tulikuwa tumefinyiliwa, mahali ambayo ilikuwa ni kichinjio, hapo ndipo alipotutoa. Heri.
Namba 8, tumekuwa makuhani wa Mungu Baba, ikimaanisha ya kwamba kipindi kile tulikuwa makuhani wa Kristo na tulikuwa makuhani wa Mungu, ikimaanisha tulikuwa mali ya ufunuo full full. Tuko pamoja? Usikunje uso bwana, ndivyo ilivyokuwa. Alafu sasa ni wote. Sasa unakunja uso wewe mwenyewe bwana, ni wote kuhani. Heri. Tulikuwa mali ya nini? Si tulikuwa makuhani wa Kristo na wa Mungu, na yote ilikuwa ni mali ya nani? Sasa ukikunja uso inakuwaje? Heri. Ila katika Isaya 26:16 inatuambia kwamba sasa hivi mateso hayapo tena, hatutazaa upepo tena. Yaani ilikuwa tunashukuru. Kuhani, nimeshawahi funga siku 14. Heri. Nikajaribu saba dry, nikawa natambaa kama mtoto. Hivi vikombe vya macho vikaingia ndani. Tumbili hapa mnaitaje hapa? Ehe, yaliingia kama huyo. Heri. Natambaa chini kabisa kuhani. Natafuta uso wa nani? Kuna niliishia hospitali. Nilishia wapi? Gharama ilikuwa sio mchezo. Nikatolewa hela mno. Kwa hivyo hiyo ndo hali ya kuzaa nini? Haionekani tena kwako kuhani wa Mungu Baba. Na hayo yote yanafanywa na nini? Na vazi la nani? La Mungu Baba tulilovikwa jana na ambao hawakuwepo mulivikwa vile vile. Heri. Kwa hivyo nikisoma hii point ya kwanza sana ni kwamba hatufanyi chochote sasa hivi bila nini? Shukurani. Hatufanyi chochote bila shukurani kwanza. Inasemekana hata Mungu Baba anatufundisha hivi, hata kama unajiona una ufahamu wa kutisha, heri, bado lazima uanze na nini? Na shukurani. Hii mambo ya kukurupuka na kufanya chochote pasipo kushukuru ndio inafika mahali tunasema Mungu Baba hana nini? Maana kulikuwa na mtego pale, umekurupuka unaenda supermarket kwani bidhaa zenyewe hujui zilitengenezewa wapi, zina maagano gani, unaenda kuchomoa tu moja kwa moja. Moja kwa moja. Kumbe unachomoa mavazi mengine unayaregesha na yashaondolewa tayari. Jamani, tushukuru. Heri. Shukuru kuhani hata wakati unapanda zile daladala na zile basi. Kuna zingine sio basi kuhani. Kuna zingine ni ndovu, umekalia pale kumbe umekalia utumbo. Inanesanesa kumbe ni ule utumbo wa katikati ama mkubwa. Heri. Wewe nao umejichomekea tu. Heri. Tushukuru kwa kila jambo muda wote. Hata kwa bodaboda shukuru. Ndio pande ile toyo. Naweza kuwa sio toyo kwani. Heri. Unajuaje? Lakini sasa hivi utajua una Mungu Baba yuko ndani ya nani? Ya moyo wako. Heri heri. Sasa naomba nihitimishe tu. Natumai niko katika muda sawa, nahitimisha. Naomba nihitimishe tu na Zakaria 3. Zakaria 3 na ule mstari wa 3. Zakaria 3 na mstari, naomba kwa upendo akinisomea nitashukuru.
Mliosinzia nitakuja kuwapiga makwenzi.
Zakaria 3:3.
Imekuwa
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, na alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Naye huyo akamjia akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Mungu Baba akasimama karibu. Kisha malaika wa Mungu Baba akamshuhudia Joshua.
Imekuwa kwana. Hongera. Nilikuwa nataka hapo tu ya kwamba Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu. Ilibidi sasa aletewe nani? Malaika. Kwa majira ya ngapi? Ya tatu kizazi cha kwanza. Heri wamvue yale mavazi ili wampatie mavazi mazuri. Tena inasemekana hapo mavazi yenyewe aliyovishwa ni vazi la thamani. Heri ni vazi. Sasa tumeshafundishwa ya kwamba sasa hivi hatulindwi na nani? Tunalindwa na nani? Ina maana sasa hivi anayetuvua hayo mavazi ni nani? Anayetuvalisha vazi la thamani ni nani? Ameshatuvalisha kuhani. Umevalishwa vazi la thamani. Hakuna vazi la thamani litakalozidi la nani? Halipo. Maanake kama la mtume na manabii walingelikuwepo, mbona tuligaragazwa mpaka juzi? Heri. Ina maana sasa hivi kila mmoja ameshavuliwa vazi kwa mjibu wa Zakaria 3:3. Wamevuliwa na Mungu Baba yeye mavazi yote machafu, na amevikwa moja peke yake ambalo ni la thamani. Vazi la nani? Tushukuru tusishukuru jamani? Heri. Makuhani na uzao mpo? Tuna kila sababu ya kushukuru Mungu Baba kwa ajili ya vazi la thamani ambalo kila mmoja sasa hivi ameshalipokea. Inamaanisha kwamba vazi hilo la thamani tumelipokea leo. Chochote ulichokusudiwa na Mungu Baba umeshakipokea tayari. Narudia, chochote ulichokusudiwa na Mungu Baba umeshakipokea, mradi uwe kwa reli. Hapa kuna masharti, hapa kuna sharti lake pia. Lazima uwe ukae sawa. Yaani vazi hili limeshakuletea udhihirisho wa kila kitu ulichokuwa unafanya nini. Heri. Tulitamani mengi makuhani, majira ndo haya. Tulitamani mengi majira, na tumeambiwa sasa kuna wokovu kamili baada hili vazi ambalo tumevalishwa maalum, vazi la thamani la Mungu Baba linatupeleka kwa wokovu kamili sasa. Heri. Kwa hivyo nawasihi makuhani wote na uzao wa Mungu Baba ya kwamba tufanye kila jitihada ya kuwa kwa reli ya Mungu Baba kwa ajili ya hili vazi kuanza kutupa kila tunacho kihitaji. Chochote kile ambacho wewe ulikuwa umekitamani kwa muda mrefu na kikawa kwamba hakiwezekani, kwa vazi hili la thamani kimeshawezekana tayari. Ina maana sasa hivi vazi hili litaenda kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ikalete chochote cha kwako ambacho walikichimbia mahali hapo, lazima kitakujia kuhani. Wakuzuia wote wamepitishwa wapi? Wote wameungua moto. Wakuzuia hayupo. Sasa ni kwenda kifua mbele, ni kwenda kifua. Chunga tu usigonge mti wa TANESCO. Tachunga tu usigonge mti wa TANESCO wakati unaenda kifua mbele. Ila sasa hivi lazima tuende kifua mbele. Tuna vazi la thamani, tuna vazi la kuringa, Heri, ila si kwa kuringa kule kwa ubaya. Naomba tuelewane hapa, ama yule kukomoa wengine, hapana. Tunaringa kwa kuwa tunaye nani? Na unamjua nani? Hapo tu. Namshukuru Mungu Baba kwa sababu sasa hivi Ezekieli 21 kama sijakosea 27 alisema atapindua, atapindua, atapindua mara ngapi? Tatu. Atakapokuja mwenye haki ndiye atafanya nini? Atakayempa. Heri. Atapindua, atapindua na atakipindua. Atakapokuja aliyokusudiwa, ambaye ni wewe mahali hapa, ndio umeshapokea. Heri. Na waliokuwa wamejikweza kwa mafuta yale, amesema hapo hapo kwa Ezekieli, heri, ya kwamba ndo majira ya kushushwa, na kilichokuwa kiko chini kwa sababu ya kuibiwa, kilichokuwa kiko chini kwa sababu ya yale makoti na mavazi, baada ya kuondolewa sasa kinakwezwa na Mungu Baba mwenyewe na kinaenda kuwekwa juu. Heri. Alisema nitakipindua, nitakipindua, na hili nalo halitakuwepo kama mnaloliona. Inamaanisha anapopendua yale mafuta na mavazi hayatakuwepo tulivyokuwa tunayaona. Heri. Sarakasi zote ndo basi zimeishia hapa. Kanuni za kunyemelea nyemelea, kupanda kwa mabegani mwa wengine ndo basi, kuwinda wengine wanavyosema baba kama swaro wa mikumi ndo basi. Heri. Yaani ukisimama mahali unaniwinda unajikuta unajiwinda wewe mwenyewe. Mungu Baba ni mzuri. Haya yote ni kwa msaada wake yeye mwenyewe. Hakuna aliyeyafanya bali ni yeye. Utukufu na heshima tunamregeshea nani? Na ametuvalisha vazi hili kwa utukufu wake, ikimaanisha ya kwamba atakapokubadilishia maisha, maisha hayo mtukuze Mungu Baba nayo. Heri. Maisha hayo mtukuze, usiyapeleke kule sasa. Kwa uhalisia tunaenda kuyaona kwa macho ya nje, maisha yakiwa yamebadilishwa na Mungu Baba mwenyewe, na kila kitu kama vile amesema vazi lake ni la thamani, kila kitu cha kwako kimeshapokea thamani hiyo. Ina maana chochote unachokigusa kimeshajibu. Na kwa kuwa una uhai wa Mungu Baba, inamaanisha ya kwamba kila kitu lazima kikufuate wewe. Hautakimbia vitu vizuri, uhai wa Mungu Baba, kama Adamu wa kwanza alivyofanya. Wewe utaviendea na vitakufuata. Heri. Na hili sio historia, sio nadharia, ni halisi. Narejelea tena, sio historia, sio nadharia, ni kwa upendo wa Mungu Baba. Tukanyanyuke juu, kila mmoja amshukuru Mungu Baba kwa sababu ya vazi lake la thamani, na ya kwamba sasa hivi limeondoa mavazi yote mabaya yote ambayo yameshawahi kuwepo, hatutakutana naye tena. Mwambie Mungu Baba, ninakushukuru. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua, Baba ninalibariki jina lako.
Asante Mungu Baba kwa sababu sasa hivi yote ambayo yalikuwa yametengenezwa mabaya kupitia yale mafuta ya zamani Baba, yote yameshaondolewa, hayapo tena. Na hapa ni kwa utukufu wako wewe mwenyewe Baba, tunakuregeshea sifa kwa ajili ya ile vazi la thamani, vazi ambalo hakuna hata mmoja ameshawahi kunipa, ni wewe peke yako Baba umenipa vazi hilo. Pokea sifa Baba, pokea utukufu, pokea heshima na adhama yote kwa damu yako. Kwa ufupi tuseme, Mungu Baba, tunakushukuru ndani ya lango la leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, wema wako, fadhili zako. Tunakushukuru kwa upendeleo wa ajabu ambao umetupa sisi hapa uzao wako halisi kabisa. Asante Mungu Baba kwa sababu umeshatuondolea tayari yale mafuta ya zamani ambayo yalitengeneza mavazi machafu, mavazi mabaya ya maeneo yote. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu majira ya kwanza mpaka ya saba na hata yale mavazi yaliyokuwa yamevalishwa nafsi ya moyo ambaye ilitengeneza lile gereza la mabaya, umeshayanua yote, umeyapeleka kwa tanuri. Sasa hivi yote yameshaungua moto kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu sasa hivi ule mtambo wa kwako wewe mwenyewe unaenda kila maeneo, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ndani ya uhalisia wote, na kiungo kimoja kimoja cha umilele wangu inafanya search sasa hivi maeneo yote na kukamata mabaya ya aina yoyote, mavazi mabaya ya aina yoyote, masalia yake ambayo bado yalijikita kwa milele, kwa umilele wangu, sasa hivi yote yamesha sombwa, na sasa hivi mtambo huo napeleka kwenye tanuri la moto kwa ajili ya kuteketezwa moto kwa damu ya Mungu Baba. Hayo yote hatutakaa tuyaone tena. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu ndani ya lango la leo kila mmoja ameshaingia kwa malisho mema alikokusudiwa na Mungu Baba. Asante kwa ajili ya lile vazi ambalo ni maalum kabisa, la thamani kabisa, la kwako wewe Mungu Baba, ambaye ndani ya lango la leo umenivalisha kwa ajili ya kuondoa mabaya yote na kusimamisha yale ambayo ulikusudia wewe mwenyewe kwa utukufu wako. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu sasa hivi ile Zakaria 3:3 umeshaitimiza kwa uhalisia wako. Ni wewe ambaye umetuvalisha lile vazi la thamani moja peke yake la utukufu wako. Sasa hivi masalia ya aina yoyote mabaya hatutakaa tukutane nayo tena. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya mataifa wote kuwepo mahali hapa. Mungu Baba, asante kwa sababu kila aina ya miguu, kila aina ya nyayo za mishinari ambazo zilikuwa bado zimesalia ndani ya uhalisia wote zimefutika moja kwa moja, hazitakaa zionekane tena. Zile nyayo za manabii na mitume ambazo bado zilisalia sasa hivi zimeshafutika, hazipo tena. Mungu Baba, ni wewe peke yako unaonekana ndani ya uhalisia wote, kila moja na chochote kile kimeshapokea tayari moyo na sura yako. Ni wewe ambaye umetamalaki kila maeneo, umelimiliki kila maeneo kwa damu ya zaidi ya